Haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena. Nasema lipi jema kati ya kuishi maisha ya kumcha Mungu na kuishi maisha ambayo unajua kabisa haya hayana mwisho mzuri, kujua kabisa unaishi maisha ambayo mwisho wake si mwema, mwisho wake ni wa majuto, mwisho wake ni wa kilio, mwisho wake ni wa maumivu. Lipi jema? Ama kuishi maisha ambayo ni ya kumcha Mungu, uwe na vitu usiwe navyo, ni hakika mwenye vitu atakutamani. Hatakutamani kwa zinaa, atakutamani kwa kutamani kuwa kama wewe. Taona ni mtu mwenye heri sana. Lipi jema? Kuishi maisha ya usela, kuishi maisha yasiyo na kumcha Mungu, kuendelea nayo, na unajua kabisa maandiko yamenena, mbele yako umewekewa njia mbili, ya uzima na ya mauti, uchague moja. Lipi jema? Kuchagua ya uzima ama kuchagua ya mauti? Na unajua kabisa hii ya mauti mwisho wake ni mbaya, mwisho wake ni wa majuto. Kuna wenzetu kadha wa kadha walipojua, yani hapo walikuwa wakiishi pasipo kujua. Baada ya kujua, kufumbuliwa macho kwa elimu, wakachagua moja ambayo haina majuto, wakachagua moja ambayo haina maumivu mbele, wakachagua moja ambayo waliona ni wenye heri sana kuchagua njia hiyo. Ngoja ni ukiangalia hapa, ukimwangalia Hezekia pamoja na maisha ambayo alikuwa nayo, aliyaishi. Hebu nichukulie kwa picha nyingine kabisa. Hezekia ukiangalia hapa katika Wafalme wa Pili kuanzia sura ya 20, Wafalme wa Pili sura ya 20 kuanzia ule mstari wa kwanza anasema, siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hali ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi. Huyu ni Isaya ambaye ni nabii ambaye mwana wa Amozi akamjia Hezekia, akamwambia, Bwana asema hivi. Ukitazama kwa sasa wangekuwa ni hawa manabii wahuni wahuni. Kwa sura kama hii Isaya kumjia Hezekia kwa sasa ingekuwa ni kuja kutabiria mema. Bwana asema hivi, utafanikiwa, hautakufa. Bwana asema hivi, hautakufa. Bwana kama wale manabii 400. Lakini hapa huyu nabii Isaya anamjia Hezekia, anamwambia Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa. Tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa, wala hutapona. Tengeneza mambo ya nyumba yako, utakufa, maana hutapona, hutapona. Hao ndo manabii tunaosoma kwenye Biblia. Hawakuja kumtabiria mema mtu ambaye ni mwovu, hawakumtabiria mema mtu mwovu, hawakumtabiria mema mtu mwovu. Acha hawa manabii wahuni ambao kwako hatazami magonjwa yako, hatazami mabaya yako, anachotazama kwako ni mema. Anatazama kwako ni fedha ulizonazo, anatazama kwako ni mali ulizonazo, anatazama kwako ni vitu ulivyo navyo. Hao ni manabii wahuni, manabii vijana wahuni. Yani Wasiotazama maumivu ya watu, wasiotazama magonjwa ya watu, wasiotazama makosa ya watu, wasiotazama dhambi za watu. Haya, 2 anasema basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Pointi yangu kubwa ni tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Tengeneza mambo ya nyumba yako, mche Mungu. Tengeneza mambo ya nyumba yako, utakufa wala ni kweli kabisa. Shetani anapotaka amwangamize mtu, amuue mtu, ampe mwisho wenye amfanyie mwisho wenye aibu, hapa mwanzoni lazima akufanikishe fanikishe, akutukuze tukuze, akuoneshe oneshe, ili na wewe ujibariki bariki. Lakini kumbe anatengeneza mwisho wenye aibu, mwisho wenye majuto, mwisho ambao utakufa hutapona. Basi hebu geuka sasa, mgeukie Mungu, ubadilike sasa. Nasema lipi jema? Si heri sana kumcha Mungu ambaye ni bora ukaonekana mshamba, ni bora ukaonekana ni kweli hauna vitu, ni kweli hauna zile shauku zako, lakini ukamcha Mungu. Anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Mimi naona jema ni kumcha Mungu ambaye ni kweli kabisa unaweza usiwe na vitu vingi, usiwe na mali nyingi, lakini ukawa na heri sana kuliko mwenye navyo, ukawa na heri sana kuliko mwenye mali, ukawa na heri sana kuliko aliyeoa na kuolewa, ukawa na heri sana, yani ukawa na ule uthamani ambao watu wakatamani sana kuwa kama wewe, sio wakakutamani kwa zinaa, wakatamani kuwa kama wewe. Jema ni kumcha Mungu. Mimi naona jema ni kumcha Mungu. Ni kweli kabisa kwenye kumcha Mungu, ni kweli kabisa kwenye kumcha Mungu unaweza ukachelewa sana kuvipata. Ni kweli kwenye kumcha Mungu unaweza ukapoteza vingi sana kwenye kumcha Mungu. Kumcha Mungu kweli kweli unaweza ukapoteza vingi sana. Lakini Daudi anasema, nalikuwa kijana hata sasa ni mzee, sijawahi kumwona mwenye haki ameachwa na uzao wake ukiomba chakula. Kwa hiyo hayo ni maneno ya gwiji Daudi aliyoyathibitisha kwamba kwenye kumcha Mungu kweli kweli hauwezi juta, hauwezi umia. Ni kweli unaweza ukapata hasara nyingi, lakini usiwe na mwisho wa aibu, usiwe na mwisho wenye majuto. Tengeneza njia ya Bwana, tengeneza mambo ya nyumba yako, geuka, acha maisha ya namna hiyo ambayo mwisho yana majuto, mwisho yana aibu. Ishi maisha ya kumcha Mungu ambayo mwisho wake hayana aibu kabisa. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani. Anasema, tengeneza mambo ya nyumba yako, tengeneza njia ya Bwana, tengeneza, maana Bwana yu karibu kuja, na anaheri sana afae katika Bwana, pate kupumzika baada ya taabu yake. Nitakujia wakati mwingine tena. Amen.